Wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Jesus Winner Ministry tuko hapa Roysambu Flyover next TRM. Ukikuja Jumanne na Jumatano tuko na huduma hapa kanisani, na tena na kualika kesho ni siku njema, tunaenda kupokea mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, meza ya Bwana tunaenda kupokea, kukumbuka kukufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Naamini ukikuja hapa Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, nataka sana nikuletee neno la Mungu, na neno ambalo linaendelea ni hali ya kuomba, hali ya kujua kuomba na kujipeleka mbele za Bwana. Ni kwa sababu Yesu aliulizwa na wanafunzi wake. Yohana alifundisha wanafunzi wake kuomba, na Yesu akaonyesha njia za kuomba. Tukijua hali ya kuomba na kuambia mpendwa, utakuwa karibu na uwepo wa Mungu na baraka za Mungu itakuja juu yako katika jina la Yesu Kristo.
Baraka mzuri ziko katika ufalme wa Mungu, lakini wewe haujui kuitisha. Unaenda kusema Baba yetu aliye mbinguni mara 10, inaisha, unafungua macho, nimekosea, unarudi ya pili, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Usingizi inakuja, au mtoto analia, unafungua macho, toto nyamaza, ninaomba, unarudi kwa maombi. Puh! Haifiki. Hata Mungu hajui kile ulikuwa unaomba, hata umesahaulika. Saa hiyo hiyo ndio umefikisha maombi ya 6. Mzee anapiga mlango. Mzee wacha nifungue. Unafungua, unarudi kwa kitanda, unafunga, nilikuwa kidole ya ngapi? Sasa hiyo itakusaidia na nini? Lazima tujue kumuita. Yeah. Let your kingdom come. Hiyo ufalme lazima uonyeshe Mungu. Mungu, ninajua hata kama sijai kuja huko. I know God. Najua neno linasemaga huko madhahabu na fedha zimejaa huko, huko manyumba imejengwa ya dhahabu, huko mabarabara. Haleluya. Unamwambia Mungu, Baba, ninajua huko kila kitu iko, jeshi la mbinguni, malaika wote wa mbinguni wamekuzingira. Ninajua Jehova tu ukikubali. Haleluya. Hapa wengi na sitanganyi mbele za Mungu, ile maombi mliomba asubuhi ni ya kutetesha Mungu. Wiki mzima ni ya kutetesha, mwaka mzima ni ya kutetesha Mungu. Na wengine maswali mingi hata kwa pastor. Pastor, hata unanipita, hata unanipita pastor. Pastor Matheke, soma hapo tuendelee.
Utakalo lifanyike.
Utakalo na lifanyike. Sasa hivi wengine wanaomba wapate kipawa ya kunena lugha. Mwingine anaomba kipawa ya kuibaji. Mwingine anaomba apate shati mbili. Mwingine anaomba apate shamba eka moja. Mwingine anaomba apate shamba Githurai. Mwingine anaomba apate shamba Kahawa West. Mwingine anaomba apate kaploti Juja. But that is not the promise of God. Now that is not the will of God. Maybe the will of God ni wewe uende ukae Muthaiga. Maybe na ndio Yesu akasema na mapenzi yako ni yatendeke. Mapenzi ya Mungu na hapo naye hapo ukae na hekima, hapo ukae na hekima sana. Unapoomba hapo, juu unaweza kuwa mgonjwa na uambie Mungu mapenzi yako na akushukue. Na akushukue. Lazima ukiomba mapenzi yako na itendeke. Sikia hapa, uende na hekima. Umwambie Baba, sikia hapa, neno lako linasema katika kitabu cha Yeremia kwamba unaniwaza mawazo mema. Baba, unaniwaza mawazo ya baraka, unaniwaza mawazo niishi na maisha mazuri. Baba, umeniambia katika neno lako sitakufa bila kufikisha miaka 70, na zaidi yote Baba, ninajua unaniwaza mazuri, nitafikisha miaka 100. The word unasimamisha mbele za Mungu. Mapenzi yako Mungu, ninajua unaniwaza mawazo mema. Biblia inasema Mungu wa Israeli ya kwamba mawazo yako na mawazo yangu ni mbali. Kwa hivyo Mungu, ninajua mimi naweza kuwaza kidogo, lakini wewe unaniwaza makubwa. Haleluya. Mungu, ninawaza kanyumba ya Githurai, najua unaniwaza Runda. Mungu, ninajua mawazo yako, mimi sitakufa bila mtoto. Ninajua mawazo yako ni mazuri kwangu. Ninajua unaniwaza mzuri Jehova, sitafukiwa nyumba juu mawazo yako ni mazuri. Lazima unaambia mawazo ya Mungu, the will of God be done. Unasikia? Neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu limeandikwaje? Jeremia 33 verse 3 inasema, niite nami nitaitika, nikuonyeshe. Wow, very good. Sasa unamwambia Mungu neno lako linasema katika Jeremia 33:3 Makubwa. Ninajua mawazo yako ni makubwa. Najua mawazo yako sio kidogo. Mawazo yako si ya kuisha. Mawazo yako ni ya kuendelea. Yaani neno limesema mapenzi ya Mungu itendeke, but the same word, yeah, the same word linagusa Mungu. Katika kitabu cha Isaiah 55:11 inasema nini?
Vivyo hivyo na neno langu mimi halitanirudia
Halitanirudia bila mafanikio,
bila mafanikio, bali litatekeleza matakwa yangu, litafanikiwa lengo nililoliwekea.
bali litatekeleza matakwa lake, litafanikiwa. Haleluya. Lengo ulioniwekea. Unasikia? The will of God. Lile neno ambalo Mungu uliniwekea, neno lako halitarudi bila kufanya, na kile uliniwekea najua sasa utanipatia. Mtoto utanipatia. Najua hiyo ni lengo la Mungu. Najua lengo lako Jehova, pesa utanipatia. Najua lengo lako Jehova, hata kazi utanipatia. Najua lengo lako Jehova, hata mzee utanipatia. You are the word. Unajua mambo yetu hatujui the word. Na tunataka kuomba maombi mengine haina neno. Haina neno. Lazima unasimamisha hiyo neno, unalipatia nguvu. The word of God unalipatia nguvu. Kwa sababu nimesema. Na unasikia hapo nimemalizia, Pastor Mendeke amemalizia akisema nini? Na kile umeniwekea najua utanitimizia. Kwa hivyo Mungu kuna kitu amekuwekea. Sasa unamwambia na ninajua utanifanyia. Sasa nikumkumbusha tu, hata hakuna siasa, hata hakuna mabishano. I know God, you are the one who promised me. I know. I know. Unamwambia najua Mungu, neno lako limesema. Lazima unaambia Mungu neno lako limesema. Tena unamwambia Jehova, I know ya kwamba hii vita sio yangu. Neno lako limesema katika kitabu cha Isaiah 54 mstari wa 17, hakuna silaha au fimbo itakayoinuliwa kinyume na Ai.
Saba. Na mimi.
Yaani unaonyesha Mungu mapenzi yake si mapenzi uishe. Kuna mawazo mazuri anakuwaza.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku.
Sikia. Utupe chakula ya kila siku.
Siku.
Yesu alikuwa anamaanisha tu chakula ya tumbo. Chakula ya kila siku, kuna mahitaji mingi. Unaambia Mungu, najua uko na kila kitu, hata kila kitu Baba najua utanipatia. Hautakubali niishi kwa shida, hautakubali niwe mtu ya kukopa, hautakubali mimi Baba niende nikaombaombage, hautakubali Mungu mimi niwe mtu ya kupatiwa, yani unaambia Mungu hiyo yote unataka. Yaani hapo ndio unaingia. Sasa unaona ulimtukuza, unaona vile umekuja level kwa level, level kwa level, level kwa level, ukimuinua, ukimuinua. Sasa hata ukiingiza kitu yako unamwambia Baba, si unajua tu Mungu hata sijaolewa. Hapo atasikia. Juu kwanza ulimwambia mama ta, ukimwambia Mungu, si hata mimi Baba naweza endesha gari kama wengine, atakupatia. Ukimwambia Mungu, unajua hata Baba Jehova ile kabecha ninafanya ni kadogo, unaweza nipatia kubwa, atakupatia. Si ni kweli? Kwa sababu already ulimuonyesha who is God, ukamwambia yeye ni nani, ako na ufalme, ako na kila kitu. Ukakuja tu ukamwambia sasa mapenzi yake ni gani, na wewe ukamuonyesha ya kwamba neno lake linasema namna gani, na neno lake ndio Mungu. Unajua Biblia inasema na neno la Mungu ndio litatuhukumu, the word of God. Kwa hivyo anajua hiyo neno ndio litatuhukumu. Si hata shetani alimuuliza Yesu, akamwambia, Yesu akaambiwa na shetani, jiangushe kule, jiangushe kule, nitakupatia Yerusalemu. Akamwambia imeandikwa. Akamwambia imeandikwa. Akamwambia badilisha, unaweza badilisha hii mawe hiyo mikate. Akamwambia sio tu mkate itafanya niishi milele. Ukitaka neno ambalo litamguza Mungu na afanye haraka, gusa neno. Touch the word. Uguse neno. Unamwambia imeandikwa wapi? Unamwambia imeandikwa wapi? Unamwambia yes. Shetani akisema hii, unamwambia Mungu naye imeandikwa hii. Akisema hii, unamwambia imeandikwa hii. Na kuambia chochote unahitaji atakupatia, kwa sababu already maneno mazuri. Hata Mungu mwenyewe sasa mahali alikuwa amekaa, ulimwambia maneno mazuri matamu, maneno ambayo sasa hiyo malaika wamezingira pale, wanainama ukiamuka, wanainama wakiamuka. Na unajua malaika wanaamukaga wakiinuka wakati sifa za Mungu zimeinuliwa. Wakati mnainua Mungu, naye malaika anasema uabudiwe, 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 uabudiwe. Naye malaika wakati wanasema hivyo, naye Mungu anataka kujua kwa nini malaika wanamwabudu yeye pale. Anasema ni kwa sababu kuna mtu mmoja amekuabudu mzuri sana leo. Wakati wanasema hivyo, Mungu naye anasika malaika moja anamwambia, wewe Anaamuka. Wewe ni malaika Gabrieli, enda upatie ule mtoto. Wewe ni malaika Gabrieli mwingine, enda upe ule dada gari. Wewe ni malaika mwingine, enda ufanyie hii. Malaika Mikaeli na wewe amuka saa hii. Huyu mama alikuwa amerogwa, enda ukamurogore saa hii. Mambo yote inakuwa saa hiyo akisimama, malaika wanaanza kuamrishwa, kuamrishwa, kuamrishwa. The angels wanaamrishwa. Lakini akikuja na mwingine akikuja anamwambia hapana, kuna dada mwingine anakuita, anamwambia wacha na huyo. Hebu hata wewe enda fuata huyo malaika, enda waambie dada hata wacha hiyo, hiyo ni kidogo. Enda ubadilishe, mpatie kingine. Malaika wanafuatana. Pastor Madega, malizia.
Utusamehe makosa yetu
Oha, utusamee makosa yetu.
kama nasi tunavyowasamehe.
Very good. Hapa ndio shida tena iko. Hapa ndio shida iko. Wewe unaenda kuambia Mungu akusamehe. Na sasa hiyo unasema utusamehe Baba, nisamehe Baba, nisamehe. Na wewe umebeba watu, umebeba watu. Tunakuja tuambia Mungu Baba tusamehe, tusamehe. Na ombi limesema tusamehe kama tunavyosamehe. Umesamehe wangapi leo? Baada ya kusameheana umetoroka kwa kiti ndio usimuone. Juu unamuona unaona kama ni ubo iko mbele yako. Hamwezi onana kama watu. Na mko kanisa moja. Sasa hiyo unakimbia msamaha, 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 unasamehewa nini na hujasamehe? Unaenda wapi? Wewe ni broker. Sasa hiyo unasema Baba nisamehe nitakase. Damu itatakasa nani? Na you cannot forgive anybody. Hata mzee wako leo wewe uko hapa, hujamsamehe, mlikuja leo asubuhi na unajua jana vile mlitana majina baya. Hata saa ingine mnatoka hapa kanisani mkifika kwa barabara mnaitana majina baya, na saa hiyo mnataka mubarikiwe. Alafu ukifika asubuhi, jioni asubuhi, Baba msamaha, msamaha, msamaha. Kwani Mungu ni mjinga? Wewe umesamehe nani? Neno limesema tusamehe kama tunavyosamehe. You cannot forgive. Na saa hiyo tunajiita tunaenda mbinguni. Mbinguni gani unaenda my brother? Ni gani hiyo? Pengine ile ni time. Hiyo ndio unaenda. You cannot forgive your brother. You cannot forgive your sister. You cannot forgive your mother. You cannot forgive your friend. Na saa hiyo tuko hapa. Hata tunaitana hapa, tunaomba sana hapa, tunalia. Na saa hiyo ukiona ukilia hapa, ukijiakuja chini, Mungu atakuja akujia wapi? Utakula fupi na kuwa itakuwa na fupi, ukienda nyumbani na utaenda na fupi. Kama tunaomba ukweli vile Yesu anasema, lazima tusameheane. Lazima tusameheane. Kama mtu amekukosea, forgive. Kama mimi Pastor Moi ningekuwa mtu akubeba maneno na vile mnanikoseaga, mimi nani hapa hata nikikwasika leo, kesho nakusamehe. Hata saa hiyo hata sikagi. Mimi kwanza nikikasirika dakika mbili, hiyo imeisha. Forgive. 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 Wewe unataka baraka ikuje. Mungu alisikia maombi, umemulilia. Tumeosikia laini zote za kuomba, zote tumeomba mzuri. Lakini wakati baraka inakuja, Mungu anauliza inaenda wapi? Na huyo hajui kusameheana. You cannot forgive your brother. Mnaonana pale hata ukipita hivi ni karibu, hata karibu ugoke watu ukienda usimuone. Halafu wengine wanaenda tu. Wewe na mchawi mko tofauti. Mmetoka kanisa moja. Wewe ni mzee na bwana, hamwezi semeana. Kwa nyumba ni kuangaliana tu, hamtaki kuona mwingine. Na saa hiyo unasema baba nisamehe. Kwanza hiyo mnajua sana. Msamaha, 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 msamaha. Damu ya Yesu Kristo takasa, takasa, takasa. Itatakasa nani? Mwizi. Buroka. Ha! Itatakasa nani? Nani atatakaswa? If you cannot forgive your brother, how God can forgive you? Na unasikia hiyo ombi inasema tusamehe kama tunavyosamehe wengine. Kwa hivyo if you are not forgive your brother, God cannot forgive you. Si ndivyo imesema? Forgive. Huh? My brother, kama mjui kusameheana mapasta na wengine, God cannot forgive you. He cannot. He cannot forgive you. Hata ushinde ukiomba, hata ushinde ukiteta, God cannot forgive you. Kama wewe ni mzee, you cannot forgive your wife. Kama wewe ni mama, you cannot forgive your husband. Hakuna ombi unaomba. You are wasting your time, and that's why you cannot get blessing. Na kama unapata ni kwa sababu ya jina ya Jesus isiaibike. Na maombi ya pastor isiaibike. God cannot forgive you. Ni kujidanganya. Jesus akawaambia ombeni.
Tusamehe dhambi zetu kama tunavyowasamehe. Yesu akasema tena, kama huwezi samea ndugu yako mnaishi naye na Mungu ako mbinguni, hujai muona. Ndivyo imesema. Unajua ukitoa hiyo kitu kwa roho yako utaendelea. Lakini kama unabeba na unamwambia umsamehe ile ya kufuru. Unajua kuna watu wanajua kufuru sana. Pastor forgive, sitarudia, forgive. Lakini unajua in your heart vile umekaa. Hiyo Mungu anajua. Pastor Mathenge, malizia.
Usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule muovu.
Usitutie katika majaribio, lakini utuokoe na yule muovu shetani. Usituingize katika majaribio. Wakati umetukuza Mungu, umemuinua, umeomba msamaha, Mungu umesamea watu, Mungu amekusamehe. Hata unaambia Mungu usitupeleke katika majaribio, usikubali nyumba ifugwe, usikubali nigojeke, usikubali nitezwe, usikubali nirogwe, usikubali niishi na maisha ya shida. Hiyo Mungu atasikia, kwa sababu your heart is very clean. Mungu hawezi kukuprotect when you are not ready. Mungu hawezi kukupatia security when wewe umejiingiza katika mambo mabaya. Lazima ukae kwa Mungu ndio Mungu naye akupatie security. Usituingize katika majaribio. Na hapo ndio utaanza kuambia Mungu, Mungu najua wewe ni uko na mabawa, nifunike. Mungu ninajua hakuna silaha itaniweza, niko chini ya kivuli chako, niko kivuli ya Jesus Winner, kivuli ya upendo, kivuli ya utakatifu, niko pale. Mungu usikubali uchawi niangamize, usikubali waganga wanimalize, usikubali shida iniangamize. Wakati utasimama hivyo, my brother, hakuna kitu baya itakushika, kwa sababu Mungu atakupatia security, enough security. Malaika hawezi tumwa kwa mwenye dhambi. Malaika haiwezi tumwa kwa watu wanaomba mambo mabaya. Malaika hawezi tumwa kwa watu wataki Mungu. Lazima tuwe ready kukaa na mapenzi ya Mungu.
Maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Maana ukisamea watu makosa yao,
Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nyinyi pia.
Baba yetu aliye mbinguni, wakati tumeomba maombi yote, hakuna mahali imerudiwa mara mbili kama mambo ya kusamehe. Tumesoma msamaha ya kwanza hapa, tumesema usikubali tuingie katika majaribio. Na hapo tena amesema na tunaposamea wengine. Soma Pastor Mathenge. Mara tu Yesu akarudia mara ya pili mambo ya msamaha. Akarudia mara, anapenda msamaha sana. Anapenda msamaha. Kama unapenda kubarikiwa, kuwa mtu ya kusamehe. God cannot forgive you if you cannot forgive your brother. That's the word of God.
Hapo Mathayo 18. Ndipo Petro akamjibu Yesu
Ndipo Petro akamjibu Yesu na kumuuliza,
na kumuuliza, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi
anikosee mara ngapi nami nimsamehe?
nami nimsamehe? Je, hata mara 7?
Hata mara 7.
Yesu akamjibu, sikuambii hata mara 7 tu,
Yesu akamjibu, hata sikuambii mara 7 pekee, bali
bali mara 7 70.
mara 7 70. 7 times 70. 7 times 70. Wewe umekosewa hiyo? Amekukosea hiyo? Wewe amekukosea hiyo? Nani amekosewa 7 times 70? Nani amekosewa? Hawezi forgive. Nani anajua leo? Nikimalizia hata siendelei tena. Nani anajua kuna mtu amebeba leo? Ainue mkono juu. Inua mikono juu. God will forgive you. Inua juu. Unajua kuna mtu umebeba na roho yako na moyo wako. Inua mikono juu. Mimi sikuambii Mungu atakusamehe na sikuambii nitakusamehe. From today, enda kwake. Either ni mbaya ni mzuri. Kama hutamfikia, chukua simu yako, mpigie simu umwambie forgive me.
Mtazamaji wangu, ningetaka sasa nikuletea ushuhuda katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Hana Wairimu, nikiwa na ugonjwa wa diabetes for 4 years. Lakini vile nilitoka huku Tuesday, nilitoka huku Wednesday kuenda Thursday, nilienda nikapimwa, nikaambiwa nimeachieve iko 7 na iko normal.
Amen.
Sifa na utukufu zirudie.
Zirudie Mwenyezi Mungu.
Tena mtazamaji wangu, kuna watu walikuja hapa wakaombewa instant healing, wakapona hapo hapo, na Mungu ametenda makubwa. Tazama na uone ukuu na ushindi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
We. Eh? Nini unasema? Unasema naapia nani? Uhuru ni nani? Uhuru ni nani?
Uhuru, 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 milele na milele.
We, nyamaza.
Nimesema.
Huyu ni wanani msichana? Nyamaza. Nimesema unyama? Nyamaze. Huyu msichana sio kichwa ameruka. Ni mapepo ya kuchanganyikiwa. Ni wa nani? Umetoka wapi?
Nimetoka Githurai sai.
Githurai.
Wamejaribu.
We, twende pole pole. Huyu ni nani kwako? Huyu ni nani?
Huyu ni auntie.
Ni auntie yako?
Auntie. Mzuri sana.
Nyamaza. Auntie, huyu mtoto wako kwanza tuanze na wewe.
Wamejaribu.
Huyu mtoto kutembea ni shida. Huyu mtoto umesumbuka sana. Amefanyiwa kila kitu na daktari, lakini kutembea kwake, kuongea kwake ni shida.
Shida.
Mungu ameniambia niombee familia yenu sana. Hii mambo inafanyika kwenyu ni uchawi. Alafu mnatupiwa mapepo ya maji.
Ya majini.
Hata huyu mtoto anafika wakati anakauka. Unasikia? Na Mungu ameniambia huyu si kichwa ameruka, ni majini yamerushiwa. Unasikia? Huyu hata mkimpeleka Mathare hakuna kitu mnamsaidia.
Alikuwa amepelekwa na akaambiwa hana ugonjwa.
Si ndio? Na hakuna haja niongee niseme huyu amerukwa na kichwa.
Tena
Na ndio nimekuambia hata mkimpeleka Mathare hakuna kichwa amerukwa naye.
Leo amelala akisema na anti nyoka inamkibisha.
That's true. Amerushiwa majini ndio inamsumbua. Na hata Mungu ameniambia pastor huyu atapelekwa Mathare gani? Hawa ndio wanataka wanaduko dawa ya Mathare, wanatoa nguo juu kichwa yake ijaruka. Do you see? Na ni mzuri kwa sababu wamekuambia ukweli. Na mimi siko hapo kudanganya. Huyu hajarukwa na kichwa. Ile iko ni mapepo, na mapepo itaenda, atakuwa msa.
Sawa.
Pepo toka ndani ya udada.
Toka.
Majini toke.
Toka.
Majini toke.
Toka.
Majini toke.
Toka.
Fire.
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 Wetagwo atia?
Muthoni.
Atakiri mũrũgu mũtwe ũyũ.
Ta gũkanyita, ndakanyita moko makainaina, ngaigua ndĩrerwo gakue. Nginya ndagĩkeretie gwĩka gakue.
Rĩu atigũkua ũrĩ wa Jesu, Ngai nĩ akwendete. Maũndũ macio nĩ mathi Nĩ andũ maraikagĩria ĩ nĩgetha kana gakue na ũhata mũndũ athuka mũtwe no ndũrĩ na thĩ.
Nĩ mathira. Ndirĩ na thĩna.
Wĩ mũndũ mwega. Uga Jesu, nioshe na unitakaze na damu yako Kuanzia leo, mapepo ya majini na hiyo manyoka na hiyo mapepo ya kuzuia nipende mtoto wangu
Jesu, nioshe na unitakaze na damu yako. Kuanzia leo, mapepo ya majini na hiyo manyoka na mapepo ya kuzuia nipende mtoto, Irudie wenyewe.
irudie wenyewe. Mimi ni wa Yesu.
Mimi ni wa Yesu Na nimepona.
na nimepona. Amen. Ndugu. Sasa tumemaliza hiyo. Huyo si kichwa imeruka.
Kuna mtoto aliletwa hapa tena akiwa na mashini ya kuleta hewa, na wakati ulimuombea sasa amepona, wazazi wake wanashuhudia ukuu na ushindi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Umetoka wapi? Hebu kila mmoja aelekeshe mikono hapa. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Nimekuja mbele zako mfalme wa majeshi, mtakatifu wa watakatifu.
Yes.
Niko na imani na wewe Mungu mwenye uwezo, utaponya mtoto.
Unaweza.
Amewekwa kwa mashini, anapumua na mashini.
Yes, Lord.
Baba, hii ni mzigo mzito Baba, mtungi kubebagwa inapelekwa kwa nyumba.
Yes.
Na tena ni hatari kwa sababu hii ni kazi Jehova.
Yes.
Ninaomba ufalme uponye mtoto.
Mponye sasa.
Kwa sababu ya jina lako na kwa sababu ya utukufu wako.
Yes, Lord.
Ponya mapafu yake, ponya kila mahali Jehova amegonjeka.
Mponye.
Aweze kupumua mzuri, uondoe kila shida katika mwili wake.
Yes.
Baba, mponye na umpatie nguvu mpaka kwa miguu yake.
Yes.
Upatie viungo vyake vya mwili aweze hata kusimama na kutembea.
Yes.
Na Mungu ukimtendea na apone Jehova Mungu wa Israeli.
Yes.
Na wazazi wake wakutoe ushuhuda mahali hapa amepona.
Yes.
Nitarudisha sifa zote na shukrani kwako.
Yes.
Na Baba, nitainua jina lako milele na milele.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini.
Amen.
Katapona. Shida yake ni lungs zimefail. Lungs zimefail. Sasa mapafu yake iko very weak. Kupiga mapafu yake kupumua ni shida. So na ndio umesikia nikiomba nimetaja mapafu. Juu Mungu ameniambia mapafu ndio iko na shida, niombe ipate nguvu mtoto aweze kupumua, na itapata nguvu na atapumua. Na hata hii kitu hii Hii imebakia ni ya kama one day.
Kweli.
Ni ya one day.
Ni leo tu.
Mkienda hata yako ingine. Sawa? Atapona. Usilie. Usilie. Mtoto akienda akirudishwa hii mashini atatolewa.
Mungu apokee sifa.
Atakuwa amepona.
Praise Jesus.
Amen.
Praise Jesus. Sisi tumekuja hapa kushukuru Mungu kwa ajili ya mtoto huu wetu ambaye tulikuwa tumekuja naye hapa kama 2 weeks ago na hakuwa anapumua vizuri. Tulikuwa tumekuja tumebeba ile mtungi ya oxygen.
Shukuru Mungu kwa kuwa nimelazwa hospitali mara mingi, mara mingi, mtoto anaambiwa haponi, madaktari wakashindwa, akaniambia sasa enda na mtoto na oxygen. Na sasa Mungu ametenda. Wakati tulikuja, pastor akasema hiyo mtungi hamtanunua ingine, na kusema ukweli hakuna ingine tulirefill, hata yenye ilikuwa kwa mtungi haikuisha. Tushukuru Mungu kwa kuwa ametenda, hata nyinyi atawatendea. Mwenye amelegea kwa roho yake Mungu atamtendea. Na kusema ukweli, hapa kuna Mungu anayetenda, anayesikia, anayeweza mambo yote. Tushukuru Mungu sisi pamoja kwa kuwa mlikuwemo. Tumseme katara, tuseme ni asanti kwa yote ametenda.
Amen. Amen.
Asanteni.
Amen. Uliko kwa wapi? Uliko kwa wapi? Hapo. Wacha kufungua. Wacha tu kufungua. Nitakuombea saa hii baba. Mkulino. Na uombe sana. Number 1, maisha ni magumu sana. Na umekuwa mtu yako haso. Lakini mambo yako haiendi mzuri. Hata kukaa na kitu kwa boma ni shida. Lakini ombe na Mungu ameniambia maisha inakuja kubadilika na unakuja kubarikiwa sana. Baba, nakushukuru kwa sababu ya brother Jehova Mungu wa Israeli.
Yes.
Nimewekelea mguu yako kwa mguu yake.
Yes, Lord.
Baba, nimekataa kuteseka, nimekataa mambo ya kutembea na miti.
Yes.
Nimekataa mambo ufalme ya kuumiza katika mguu yake.
Yes.
Baba, mponye ufalme na umbariki Mwenyezi Mungu.
Yes.
Mambo ya kuhazo tumekataa, wacha Baba mpatie kazi mzuri.
Yes.
Baba, ukimuinua jina lako litatukuzwa, jina lako litainuliwa.
Yes.
Na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mkombozi tumeomba na tumeamini.
Amen.
Amen.
Njoni wanangu, njoni tusemezane.
Sasa hakuna mambo ya kutembea na miti, hiyo achana nayo. Hiyo tunawacha.
Mtazamaji wangu, mbele Mungu anafanya. Ningetaka sana nikuambia kwamba Jumapili iliyopita tulikuwa na ordination kanisani na tuliordain zaidi ya wachungaji 17, na sasa wanaenda kufanya kazi kama mareverend, na hii ni kazi ya Mungu inaendelea kupanuka na Mungu anazidi kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, ningetaka sasa tuombe na wewe, na kabla niombe na kualika hapa kwetu Jumanne na Jumatano kuanzia saa 1 mpaka saa 8, na tena Jumapili nimekualika hapa siku ya kesho tuko na meza ya Bwana, na ukikuja Mungu atakubariki na kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, na kabidhi watazamaji wetu mikononi mwako Mfalme, mahali pote walipo. Baba ukooshe, Baba ukawatakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba malaika wako wa mbinguni na utukufu wako Jehova ukashuka juu ya maisha ya watoto wako Mfalme, wale wagonjwa ukawaponya, nchi yetu Baba ukaiponya, wale wamefungwa magerezani ukawafungua, wale wamama wana watoto, wale Bwana wamepagawa na mapepo Baba ukaweka uhuru, na katika jina la Yesu Kristo naamini na kubariki watoto wako Jehova, na unaenda kubariki nchi ya Kenya kwa sababu ni Mungu mwaminifu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.